J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kuelekea siku ya kesho Julai 22, 2023 hapa Benjamin Mkapa ni Mwananchi Day. Surprise ni nyingi sana, achana na ile burudani ya mpira. Wengi wataka kumuona Skudu jezi namba 6, lakini pia wasanii wa muziki wa Bongo Flava na muziki mbalimbali nao watachagiza kuperform kwenye stage kesho ya Wananchi Day, sherehe maalum kwa ajili ya mashabiki wa Yanga, lakini pia na timu yao kufahamu wachezaji ambao wametambulishwa uwezo wao uwanjani. Mmoja kati ya wasanii ambao wanaenda kupiga nao story ni washikaji zangu hawa hapa. Mara nyingi umekuwa ukiwaona kwenye video mbalimbali, klabu ya Yanga ikiweza kupambwa vizuri kabisa na nyimbo zao. Niko na mshikaji wangu hapa.
Yes, Mbogo MC, African Choice, African Voice.
Fumarson bin Mjeje, the king of tupo good.
Mko shwari wazee? Mbona kama mmepooza sasa mnaanza kutisha wananchi?
Tujapoza sema labda uchovu wa kukaa hapa tangu muda mrefu mpaka sasa hivi jioni, since morning mpaka sasa hivi kuna uchovu kama unajua binadamu sio mashine, tunachoka. Alafu kesho tunahitaji muda wa kupumzika, tuna performance, kwa hiyo lazima upate kimwemwemwe.
Picha halisi umeionaje lakini kiujumla hapa maandalizi unavyoona?
Kesho bwana kitawaka. Picha halisi ni kwamba hii imeenda. Yaani kesho kitawaka, watu watakuwa ni wengi, burudani zitakuwa ni nyingi. Mimi nafikiri waje wajae waone nini kitatokea, kwa sababu wasanii wakubwa wapo na sisi wenyewe pia tuna balaa letu tunataka tulifanye hapo, surprise ya kutosha. Kwa hiyo ndugu yangu Fumau yupo na mimi nipo, akiharibiki kitu kila kitu kitakuwa sawa.
Umeshafanya sound check?
Tumeambiwa mpaka kwenye saa mbili mbili hivi watakapomaliza mazoezi ya wachezaji wa Kaizer Chiefs.
Okay.
Ili mambo mengine yawe sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Wategemea nini kesho kuona kwa wananchi? Tunajua mageti saa 6 tu yatakuwa yamefunguliwa asubuhi kabisa, sherehe zinakuwa zishaanza.
Mimi cha kwangu kikubwa sina la ziada zaidi ya kufanya performance bora. Ni kuwaimbisha tu mashabiki waimbe wacheze. Kwa kwangu mimi amani na burudani kabisa.
Sawa sawa. Hivi Mwananchi ya mwaka jana uliperform?
Mwananchi ya mwaka jana hapana, sikuperform.
Kwa hii ni Mwananchi yako ya kwanza.
Kwa itakuwa Mwananchi ya kwanza kabisa.
Yes. Lakini experience unayo, yani kwenye zile stage za Mwananchi tumeona pale Jangwani, paredi ya ubingwa umekuwa mara nyingi uki. Sasa kesho ni tunaweza kusema ile ni zaidi ya watu 60,000, maana uwanja unajaa watu 60,000, ni zaidi ya watu 60,000. Umejipanga vipi kuwafurahisha wana Yanga?
Mimi kwanza mimi siogopi kwa wingi wa watu, ila mimi napenda wingi wa watu kwa sababu ndo kazi zetu sisi wasanii. Tunapenda watu wakiwa wengi watusikie. Mimi nitahuzunika na nitajiona mtu wa nimepoa sana nikiona majukwani hajajaa, nasema da, yani natamani kuwepo wengi ni waimbishe kwa sababu ndo wasanii, msanii anapenda mashabiki wengi na mimi ndo ninavyopenda. Kwa hiyo kwa sababu nishafanya matamasha hapa Benjamin Mkapa hapa, ilikuwa la Unbeaten likafanyika, nikaperform vizuri, baadhi ya wasanii wakina Jinako wakina nani. Kwa na matamasha mengine mbalimbali nimefanya Yanga kwa sababu ya hamasa yote tangu tunaingia kombe la shirikisho mpaka tunamaliza, mimi nipo. Kwa experience kubwa, na before hapo nishafanya nje, kwa sina uoga wote wa matamasha.
Sasa umefanya collab na Mbogo, sio? Ukiondoa Mbogo, kuna msanii yoyote ambaye ashawahi kukuapproach mfanye ngoma ya Young Africans?
Yeah, wapo wengi, lakini Mbogo ndo amekuwa wa kwanza kufanya naye collab. Na mimi nimefurahi kwa sababu nimejoin katika kitu ambacho kimetoka kizuri, sikutegemea lakini kimetoka kizuri. Wengine watakuja, naamini baada ya wasanii wakubwa watakuja, watafanya nao collab, kwa sababu mimi sija specialized sana kwenye mashairi ya Yanga, kwenye mashairi mbalimbali naandika mapenzi vyovyote, kwa fresh kabisa.
Mapokezi lakini Mbogo umeionaje kwenye ngoma yenu mpya? Najua tayari imeshaiachia mpaka sasa na kesho umeenda kuiperform.
Ngoma inaitwa Ugwadu, ipo YouTube, watu wanaweza kusubscribe na kusupport kwenye akaunti zetu na platform zote nyimbo inapatikana. Yani kesho itakuwa ni balaa kwa sababu ni wimbo ambao umepokelewa kwa ukubwa zaidi. Watu wengine wanasema akifika mbali kwamba ndio wimbo bora nafikiri wa msimu huu wa kufungia mwaka, na haitokuja kutokea, si ndio ndugu yangu Fumau?
Kabisa.
Kwa sababu amesifiwa tajiri, tajiri ambaye watu wanahisi anaweza kawa milele Young Africans. Hawezi kutoka leo, hawezi kutoka kesho. Kama akitoka ule tajiri maana yake na rais atatoka. Unajua, kwa sababu wale wote ni wamoja. Sasa ili kuimarisha ile nguvu wako pamoja na sisi tumetengeneza wimbo kwa ajili ya kumsifia tajiri. Kwa sababu watu wengi wakiimba nyimbo watasifia tu Young Africans, engineer, wataishia kwa Ally Kamwe, wataishia kwa Manara, lakini sikasema hapana, mbona wanamsahau tajiri hawa?
Wanajua tajiri kafanya nini, tajiri katenda nini, tajiri kafanya vitu vikubwa sana, mafanikio ya msimu uliopita kwa sababu yake yeye, katia mihela yake. Ndio maana watu emtia lile shairi la tajiri kwanza, wadau wasikie.
Pongezi kwa injinia, twampigia saluti, kazi anatufanyia na vaisi Arafati. Na unapomsema tajiri basi kuwa na adabu, vyuma tunavyosajili ni minoti ya gharibu. Safi kabisa.
Sawa sawa. Huyo kasifiwa tajiri. Kesho kuna surprise yoyote yenu ambayo tunahitaji labda tunaweza tukaipata?
Surprise ni watu kufika tu kujaa uwanjani kwa wingi, watakapotuona sisi basi wajue tumewaletea chakula cha masikio. Ndio maana nimevaa hivyo, wananiita Chief Cooker, ni chakula cha masikio, kwamba naimba mziki mzuri watu wale washibe, au sio? Hatukuvaa hivi kwa maana sisi ni wapishi tunapika manjumati, mabiliani, hapana. Ili ni vazi tu kudedicate, lakini ni mpishi wa studio, napika vitu vizuri watu wa enjoy, maisha yaendelee.
Sawa sawa. Umemwona Skudu yule?
Makudubela surprise yake kesho ipo ya shairi.
Mpe shairi la studio.
Lipo nadhani, ndio maana nikakuuliza.
Waziri wa burudani Yanga tunafurahia, ni fundi mejishia, ni Skudu boli anajua. Ama piano uwanjani Yanga tunajicheze. Chika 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 chika. Mambo kama hayo. Chenga za mapiano kesho hiyo. Mambo kama hayo.
Yule jamaa analijua boli, tutaimba ile nyimbo yetu namba 6 pale. Ana balaa huyo, analijua boli. Tutaimba na mtaa mzima hapo.
Mmepanga nani kumfunika kwenye performance ya kesho? Maana A-list ni wengi, tumemwona mpaka Juma Jux bwana ameachia naye dude lake lile, amefanya remix.
Wote brother. Yaani sisi wote. Sisi hatujali. Hii ngoma inaitwa Funika Funua Fyu.
Watatuzidi majina lakini sio vibe. Kama unabisha utaona kesho.
Brother, sisi nyimbo zetu sikufichi. Chukua nyimbo zote za wasanii waliotoa msimu. Toa na ile goma lilokaa. Basi tu kuna mambo ya kwenda sawa, lakini mzigo ume.
Mbogo anaongea kinyonge.
Naongea kinyonge kwa sababu hamna Mbogo kama Mbogo hawezi kuogopa, isipokuwa Mbogo amekutana na changamoto nyingi sana mpaka kufikia dakika hii unavyoniona hapa.
Unaongea unaogopa?
Yeah.
Sijasimama tu hivi. Miguu yangu ingekuwa na midomo ingezungumza, mdomo ungepumzika. Na moyo wangu na vitu vingi sana. Nafikiri tukishamaliza Yanga Day, tutapiga interview nyingine ya mwisho.
Sasa.
Tunakutana na changamoto nyingi sana. Msitone hivi tumekaa tu mbele.
Sio interview ya mwisho. Hii itakuwa ni interview endelevu, ukisema ya mwisho unanitisha bwana.
Ya mwisho kwamba anaondoka huyo au wewe, mimi sipo huko.
Sio ya mwisho bwana. Tutaongea zaidi na zaidi.
Tutaongea zaidi na zaidi, lakini tuna changamoto kama wasanii wachanga, umeona, kama wasanii wachanga tunaojitafuta, tunahitaji kuonekana. Basi hata kama tunafanya kwa udogo, lakini kina thamani kubwa. Umeona? Inawezekana wewe usiniheshimu mimi kwa sababu mimi Mbogo, au sio? Lakini kile ninachokifanya wale ambao wanatuzunguka wanapenda, unajua bwana, kwa nini Mbogo asiwepo? Kwa nini Mbogo afanye hivi? Kwa nini Mbogo? Kwa nini Fumau hivi? Kwa nini Fumau hivi? Sisi tunahitaji support ya wananchi, tunaisupport klabu yetu, tunafanya vitu vizuri kwa ajili ya klabu yetu. Hatufanyi kwa ajili ya kutaka pesa ya mtu, hatufanyi kwa ajili ya kujitengenezea maisha. Sisi tunafanya kuwaenjoyisha watu wetu, watu support. Na sisi
Wanasema sisi tunafanya ila riziki Mwenyezi Mungu akipanga itakuja mbele. Ila sisi tunafanya kwa sababu mpaka tunafanya hivi ni mapenzi yetu. Mapenzi yetu yanatoka moyoni kwamba Mbogo ametoa kitu chake moyoni, lakini hajaandaa kwamba hii ili inaenda kunipa hela. Tunaandaa kwa ajili ya burudani, itapotokea maokoto tutaokota.
hatupewi shilingi 10 ya kusema bwana weka rekodi hii nyimbo. Hapana, ni pesa zetu wenyewe na sisi wenyewe tunafanya kwa mapenzi yetu na wananchi wanatusupport kwa namna moja ama nyingine. Ila bado kuna changamoto zingine ambazo haziko sawa, lakini Mungu inshallah atatia heri, jambo litakuwa zuri tu.
Tutaziongea baada ya Mwananchi Day kuisha.
Nafikiri.
Sasa unawaambiaje sawa wananchi ambao kesho wanategemea kuja Lupaso kuona burudani nyingi ikiwemo pia nyie?
Mimi labda cha kuambia wananchi wa wahi Benjamin Mkapa mapema ndo kitu cha muhimu. Yaani ndo kitu cha muhimu. Labda tu cha kuaga kesho ajitokeze mapema, na labda niwaambie tu kitu cha muhimu ambacho kitakuwa vyema kabisa, ambapo update zile za kule YouTube ili wazipate chapu, yani kwa ambao wapo nyumbani huko wanafuatilia huko wanaangalia, ni jambo moja tu. Sauna subiri nini, emu fuatilia hii habari za michezo nini Mtita TV. Asante.
Sawa sawa.
Oya, Mbogo MC, ongea kwanza na watu wako ambao wanakufuatilia sasa hivi.
Yeah. African Choice, African Voice. Tuombe Mungu tu uzima, kesho pakuche. Tujae hapa kwa Mkapa. Mtuone, mtusapoti vijana wenu, muenjoy burudani kutoka kwetu.
Next time nategemea kusikia shairi la anaitwa nani?
Mkude, unaweza shairi la Mkude lipo hapa.
Mkude,
Yaani wachezaji wote waliosajiliwa mashairi yao yapo.
lakini la Mayele alipo.
Mayele tayari. Mayele tayari. Unajua
Unakubaliana wala
Skudu Makudubela.